Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba kuna ajali imetokea katika eneo la Buguruni ikihusisha treni pamoja na lori. Tunaungana na mwenzetu Hamis Tembo ambaye amepanda farasi wa Morning Trumpet kuweza kutupa taarifa zaidi kwa kina. Hapo atakapokuwa tayari basi atatujuza zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Ni katika eneo la Buguruni hapa Dar es Salaam ambapo jambo hilo limetokea muda si mrefu. Tulikuwa tunazungumza na Hamis Tembo akiwa eneo lile lile na amekuwa shuhuda wa ajali hiyo na atatupa habari kwa kina. Muda si mrefu hapa tutaungana naye. Ni ajali ambayo imetokea ikihusisha lori pamoja na treni. Tutajua pia hali ambayo ipo na kitu gani ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Farasi akiwa na Hamis Tembo. Kama unatupata Hamis Tembo, karibu tujuze zaidi.
Na kupata Good Luck Paul. Bila shaka farasi amerejea tena katika eneo hili la Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam, si mbali na pale Buguruni ambapo tumetoka kuzungumzia juu ya ujio wa watu hapa jijini Dar es Salaam. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwa vina njia inayotumika kuweza kuleta watu katika miji mbalimbali hasa jijini Dar es Salaam ni njia ya usafiri wa treni ambayo sasa imepata ajali. Bila shaka nyuma yangu unaona kichwa hiki cha treni ambayo tunasema ima ni treni imeligonga lori ama lori imekutana na treni na limegongwa, na ikiwa na shehena ya sukari. Na unavyoona ni athari sasa ambayo imepatikana ama imetokana na ajali ambayo imekwisha tokea. Lakini treni hii inaelezwa kwamba haikuwa na abiria isipokuwa ni behewa moja, hilo unalishuhudia hapo. Na kwa sasa kinachosubiriwa ni msemaji maalum wa tukio hili kufika katika eneo hili kwa ajili ya kutoa taarifa sasa kamili. Tumejaribu kutafuta viongozi kadha wa kadha ambao wana mamlaka ya awali ya kuweza kuzungumza, lakini wamesema hapana kwa sasa. Mzungumzaji mkuu aliyepangwa kuzungumzia tukio hili anakuja. Basi moja kwa moja kama unavyoshuhudia kulia kwangu hapa, hili ndio lori ambalo limegongwa sasa na treni hii ambayo bila shaka ilikuwa ikifanya safari zake. Ni lori ni T 278 DQS, ni T 278 DQ, ni lori ambalo limeligonga treni katika siku hii ya leo. Lakini nini ambacho kilikuwa kipo ndani ya lori hili? Ni shehena ya sukari ambayo inaonekana hapa kama unavyoweza kujionea mtazamaji wa Carpet, mtazamaji wa farasi, shehena ya sukari ambayo imetokana labda ni hii ni sukari kutoka Ilovo, bila shaka ni kilo.
Naam, Hamis Tembo, tutarejea kwako muda si mrefu kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea hapo na kupata taarifa kamili pia hasa kutoka jeshi la polisi. Tuambie kwa sasa ni taarifa zipi ambazo umezipata mpaka sasa kuhusiana na ajali hiyo, Hamis Tembo?
Taarifa mpaka sasa ni kwamba hakuna kifo chochote au majeruhi yaliyotokana ama iliyotokana na ajali hii, zaidi ya athari hii unayoiona kuharibika kwa reli, kadhalika kuharibika kwa gari pamoja na kichwa hiki cha treni chenyewe. Hivyo basi ni miundombinu ndio ambayo imeathirika na kumwagika kwa shehena hii ya sukari. Na bila shaka kwa taarifa zaidi ni kwamba tutakwenda kuangalia nini ambacho kitaweza kuzungumzwa na wasemaji maalum. Tukijaribu labda pengine kutafuta mashuhuda ambao wanaweza katuelezea. Labda kaka, habari yako? Haya, mashuhuda wanasema bwana hawana cha kuzungumza. Na pengine sasa tuvute subira pale msemaji atakapokuwa amefika, basi tutaweza kusema lolote na pengine sasa kupata habari kwa kina kwa kile ambacho kimetokana na ajali hii. Good luck Paul.
Nakushukuru.
Asante. Kwa sasa niwarudishe studio na tutarejea hapa pale wakati utakapokuwa unaruhusu.
Asante sana Hamis Tembo, nashukuru sana na bila shaka tutarejea kwako pale ambapo kunakuwa na taarifa ambayo basi utahitaji kutujuza. Lakini pia mtazamaji, ni kuambie kwamba kwa taarifa zaidi kuhusiana na hilo endelea kufuatilia vipindi vyetu na hasa taarifa zetu za habari.